Tayib. Kwa hiyo hukumu za mwenye mimba akipata haidh ni hukumu zile zile za asiyekuwa na mimba akiwa na haidh, hakuna tofauti isipokuwa kwenye masala mawili peke yake. Nisikize makini. Mwenye mimba akipata siku zake na ambaye hana mimba akipata siku zake, hukumu zao ni moja isipokuwa kwenye mambo mawili peke yake. Narejelea tena ili nifahamike. Mwenye mimba akipata siku zake na ambaye hana mimba akipata siku zake, hawa hukumu yao ni moja kwenye hukumu za kisheria isipokuwa kwenye mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, at-talaq, jambo la talaka. Yani ni haramu kumtaliki yule ambaye idda yake yuhitaji kwa hedhi. Yahrumu talaqu man talzamuha iddatu hali alhaidhi fi ghairi alhamil. Na hii wingi hawafahamu kwamba hili ni jambo la dhambi na ni talaqun bid'iyya, ni talaq ya kizushi, kumtaliki mwanamke akiwa ana haidh. Hii ni haifai, na mtu akifanya hivi yapata dhambi. Kwa hiyo haifai kumtaliki mwanamke akiwa ana haidh lakini hana mimba. Taka tufahamiane. Yani bimaana ikiwa mwanamke ana mimba haina shida kumtaliki wakati ule, lakini ikiwa hana mimba na yuko kwenye siku zake ni haram kumtaliki wakati ule. Kwa hiyo hii ni tofauti ya kwanza ambayo watafautiana. Kwa hiyo mwanamke ambaye yuwapata siku zake na ana mimba na yuwapata siku zake, huyu mtu aweza kumtaliki wakati ule. Lakini ikiwa hana mimba na ana siku zake, hapa ni haram kumtaliki. Kwa hiyo hii ni tofauti ya kwanza. Narejelea tena, mwanamke aliye na mimba kisha akapata siku zake na mumewe labda ikatokea ataka kumwacha, basi akimwacha kwenye hali ile haina shida, yani ile talaka iko sawa na hana dhambi ule mume. Ama ikiwa mwanamke ana siku zake na hana mimba lakini yuko kawaida na ana siku zake, ni haram mwanamume kumwacha wakati ule. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya kwanza. Mwenye mimba akiwa na hedhi yuwaweza kutalikika, na mwenye ambaye hana mimba akiwa ana hedhi haifai kutalikiwa. Hili ni suala la kwanza muhimu, tofauti. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema fatalliquhunna liiddatihinna, wataliki kwenye idda zao, kwenye wakati wao ambao wastahiki kutalikiwa kwa idda zao. Na idda ya mwanamke ni awe yuko kwenye utahara ambao utahara yule ule mumewe hajamgusa. Bimaana ikiwa pia amemgusa haifai kumtaliki. Kwa hiyo ni usubiri yani apate siku zake kisha atahirike, kisha akiwa kwenye ile tahara kabla ya kumgusa ndo hapo waweza ukamtaliki. Ama bila hivyo takuwa mtu yafanya madhambi na jambo la makosa. Na hii labda lafichika kwa wingi, watu wajiachia tu bila kuangalia mipaka ya kisheria, watu wajifanyia tu mambo, mtu hajui, yani hasira, mtu akaacha wakati yafaa umakinifu na ujue kwamba huu wakati haifai kuacha na hii ni talaka ya kibid'a. Kwa hiyo ikiwa mwanamke yuko kwenye siku zake hufai kumtaliki, na hata akiwa haiko kwenye siku zake yuko kwenye utahara, lakini utahara ule toka alipoanza umewahi kumgusa kama mumewe, yani kumgusa bimaana kumgusa kama mumewe ndoa, basi hapa pia hufai kumtaliki, ni paka awe kwenye tahara ambayo haina masas, ambayo hujamgusa. Kwa sababu ama mwenye mimba hata kama umemgusa madamu ana mimba yuwaweza kutalikika wakati wowote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, na wenye mimba wajawazito ajali yao mwisho wa idda yao ni kumaliza siku, yani ni kueka walivyovibeba kwenye matumbo yao. Bimaana akisha kuzaa yule mwanamke basi idda yake ishakamilika. Manake ni vipi?
Mwanamke ana mimba kisha mumewe akamtaliki, alafu akazaa baada ya masaa mawili, ile idda ishakwisha. Kwa hiyo ina maana kama ni talaka ya kwanza hawezi kumrudia tena mpaka kwa mahari mpya na nikaha mpya. Ikiwa ilikuwa ni talaka ya mwisho, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, ikiwa ni talaka ya tatu akamwacha akiwa na mimba, kisha baada ya muda mchache akazaa, hafai tena, si mkewe tena na hawezi kumuoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, kisha aachwe, kisha ndio aweza kumrudia tena. Kwa ni masala muhimu sana, yafaa yafahamike mwanamke yuwatalikiwa wakati gani. Mwanamke hafai, na wewe mwanamke lazima ujue hukuki zako, ujue ukiwa kwenye siku zako ama kwenye tuhur ambayo mumeo amekugusa, hafai kukutaliki wakati huo. Lazima ufahamu, lazima ujue hizo katika hukuki za mwanamke. Kwa hiyo hii ni masala ya kwanza ambayo watafautiana. Masala ya pili tumeashiria, lakini tutaje masala ya pili ambayo watafautiana. Mwanamke mwenye mimba hata akipata hedhi, idda yake haiishi kwa zile hedhi zake ama tuhuri zake. Idda yake ni kuzaa, hata kama bado yupata siku zake. Ama mwanamke ambaye hana ujauzito, basi idda yake kukamilika ni kwa tuhuri tatu ama hedhi tatu. Makini si miezi mitatu. Miezi mitatu ni kwa yule ambaye hapati siku zake kabisa na hana mimba, huo ndio miezi mitatu. Ama mwanamke wa kawaida ni tuhuri tatu. Fa'iddatuhunna thalathatu quru. Alquru bimaana tuhur wa bimaana alhaid, yani kumaliza hedhi tatu ama tuhuri tatu. Kwa hiyo mwanamke bimaana akitalikiwa akiwa yuko kwenye utahara na mumewe, idda yake ataketi paka atakapopata siku zake, kisha atahirike, hiyo ni moja. Kisha apate siku zake, kisha atahirike, hiyo ni mbili. Kisha apate siku zake, kisha atahirike. Akisha kutahirika baada ya hapo, kama mumewe hajamrudia kwa maneno au vitendo, basi si mkewe tena, hapo takuwa idda imekamilika. Ama na kwenye hii muda, kama ni talaka ya kwanza ya pili, hata kama amemtaliki na hana nia ya kumrudia, lakini ni wajibu kwake bado kumwangalia kwenye kumlisha, na kila ambalo alikuwa ni wajibu kwake litabaki kuwa ni wajibu mpaka idda itakapoisha. Ama talaka ya tatu, kwa mujarrad ya kutoka tu ile talaka ya tatu, basi khalas, huyo si mkewe tena, huyo si mkewe tena. Kwa hiyo hii ni masala ya pili ambayo tofautiana mwenye mimba ama mwenye ujauzito na ambaye hana ujauzito, na wote wapata siku zao. Kwa hiyo yule mwenye kupata siku zake na si mjamzito, ikiwa ametalikika, idda yake ni kuhesabu zile hedhi tatu. Kwa sababu gani sheria imesema hedhi tatu, haikusema miezi mitatu? Mtu akaweza kusema lakini hakuna tofauti. La, tofauti ipo, kwa sababu kuna miezi mitatu, wengine wapata hedhi mara tatu kwa miezi miwili, na wengine waweza kuchelewa, mzunguko wa damu ukawa mrefu, mtu yapata hedhi yake, na hii ndio aksaka, yani kama wanavyotaja atibba, mzunguko wa siku 35. Kwa hiyo yapata hedhi yake kila baada ya siku 35. Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya miezi mitatu. Kwa hiyo si miezi mitatu, ni hedhi tatu kwa mwenye kupata hedhi, na miezi mitatu kwa yule ambaye hapati siku zake. Ama mwenye mimba, idda yake yakamilika kwa kuzaa. Kwa hiyo ikiwa atatalikiwa mwanzo wa miezi yake ya ujauzito, bimaana atakuwa na idda ya miezi 9. Atakuwa na idda ya miezi 9. Tayib, tumalize hizi hali za tawari, kisha tutasimamia hapo. Kisha kesho inshallah tutakuja kuanza ahkamu za haidhi, mambo ya swala, saum. Naam, at-tawari ala al-haid, mambo yanayomtokea mwenye haidh. Kuna mambo ambayo hutokea, singine labda ikawa ni mambo ya kumkanganya mwanamke ama binti wa Kiislamu ama mama wa Kiislamu akakorogeka, afanyeje ama aleke wapi ama amuulize nani? Na mara nyingi masala kama haya ni mambo ambayo mtu huona haya na haki ya kuona haya. Kwa ni aula mtu kusoma akayajua ili alekeze ule wa karibu wake kuliko kesho na kesho kutwa kwenda kuuliza mambo kama haya. Kwa hiyo kuna tawari ala alhaid, ziko namna nyingi.
Namna ya kwanza, an-naw'u al-awwal ni ziyadatun au naqs. Sengine hutokea kwenye ada ya mwanamke ikazidi ama ikapungua. Yani mwanamke ambaye labda yeye amezoea kupata siku 6, alafu ghafla akapata siku 4, akawa na wasiwasi, sasa nifanyeje? Nswali, nsiswali, nifunge, nsifunge? Ama mtu yupata siku 5 akapata wakati huo akaona damu bado endelea siku ya 6, siku ya 7, sasa itakuwaje hii pia bado niko kwenye hedhi ama siko? La shaka haya ni mambo ambayo labda hutokea na la shaka takuwa yatokea kwa wanawake, yakawakoroga, wafanyeje? Kaida, chukua kaida hii usipate tabu. Hukumu ya hedhi yafungamanishwa na wujud, na wujud. Kwa hiyo ikiwa damu ipo na ina sifa za hedhi ni hedhi, hata kama itakuwa siku zako zimezidi basi bado uko kwenye siku zako, hata ikiwa na ikiwa itapungua, ikiwa mathalan mtu yapata siku 6 7 kisha akaona siku 4 akaona sifa za tuhur, basi huyo tayari ashakuwa ametahirika. Na takuja kutaja sasa hivi sifa kwenye hali ya tatu, nadhani tataja sifa ya utahara ni ipi, mtu atajuaje, binti atajuaje kama ashatahirika. Kwa hiyo nau ya kwanza tumesema ni kuzidi ama kupungua, na nau ya pili kuchelewa. Nau ya pili kuchelewa, yani mathalan mwanamke yupata mwanzo wa mwezi kisha mara ikapita siku kawa hapati mpaka katikati ya mwezi, hilo latokea. Na wengine ashazoea kupata mwisho wa mwezi ama katikati ya mwezi, ikatokea akapata mwanzo wa mwezi. Haya ni mambo pia hutokea. Kwa hiyo hizi sampuli mbili. Kwa hiyo ahlul ilmi wamezungumzia hukumu za hizi, wakataja kuna khilafu ndogo, lakini sitaiashiria. Na usahihi ni kwamba kama tulivyoashiria mwanzo, pale atakapoiona ile damu basi ni damu, na pale atakapotahirika basi ametahirika. Kwa hiyo wewe usitatizike ukaangalia, wajua mimi kawaida yangu siku 7, sasa itakuwaje napata siku 6 vipi? Umetahirika, umetahirika, hata kama imepungua isikutie wasiwasi, na hata kama imezidi isikutie wasiwasi. Hilo ni jambo la tokea, hilo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo akipata amepata, na akitahirika ametahirika. Sawa sawa itazidi zile siku zake ama zitapungua, sawa sawa zitatangulia, sawa sawa zitachelewa, usifanye wasiwasi. Na tumetaja dalili ya hilo asli kwenye hilo, tukataja yasalunaka anil mahid qul huwa adha qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Kwa hiyo imefungamanishwa na kupatikana ile haid, wujudi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia hatta tatuhuri, alipomwambia Aisha paka utahirike, ikaonesha afungamana na tuhur na kupatikana kwake. Kwa hiyo ikitokea kwa mwanamke amepata zaidi ya zile siku zake alizozoea na ile damu ina sifa zile zile, basi bado ni haid, asifanye wasiwasi. Ama zikipungua na akaona sifa za utahara, sifa za utahara mutataja baada muda kidogo, akaona zile sifa za kutahirika, basi huyo takuwa ametahirika. Kwa hiyo ndio sahihi, ndio madhhabi yetu, madhhabu Shafi'ia, na ndio chaguo la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na amelitilia nguvu Ibn Qudama na akanusuru na akasema walau kanat al'adatu mu'tabara ala alwajhi almadhkuri fi almadhhab, yani kwenye madhhab ya Hanabila, lau ingekuwa ni hivyo ada yaangaliwa wingi wake na uchache wake, la bayyanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li ummati, Mtume angekuwa ametubainishia kwamba siku hazifai kuzidi siku ngapi, lakini Mtume hakulisema hilo. Wala ma wasi'ahu ta'khiru bayani, wala isingekuwa sawa Mtume kuacha kubainisha, kuchelewesha kubainisha wakati ni jambo la muhimu ambalo lawatokea wanawake kila siku. Idh la yajuzu ta'khiru albayani an waqtihi, yani haifai kwa sababu haifai kuchelewesha kubainisha jambo wakati lile jambo lahitajika. Wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa'i yahtajna ila bayani dhalika fi kulli waqt, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo katika wanawake walikuwa wahitajia ubainifu huo kila wakati. Kwa hiyo sheria ilipoacha ikaonesha haina muda maalumu, mtu aweza kuzidi aweza kupungua, ni jambo la kawaida. Falam yakun liyughfila bayana, Haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kubainisha wakati ahitajia kubainisha. Wama jaa anhu sallallahu alayhi wasallam, na yale aliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja ada na kubainisha, isipokuwa kwa haki ya mwenye istihadha, si kwa mwingine. Kwa hiyo ingekuwa hili jambo lapatikana pia kwa mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam angebainisha kwa mwenye hedhi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza muhimu katika mambo yanayowatokea wanawake. Sengine siku zikachelewa ni jambo la kawaida, sengine siku zake zikazidi ni jambo la kawaida. Yaweza kuzidi kwenye mwezi mmoja alafu mwezi mwingine ikarudi vile vile, ama miezi miwili ikazidi kisha mwezi mwingine ikarudi vile vile, ama iweza ikazidi kisha ikawa ndio imeongezeka katika ada zake, akaendelea kwenye hali hiyo, akawa mwanzo alikuwa apata siku 6 mathalan, kisha ikageuka akawa yapata siku 7. Hilo ni jambo la kawaida. Jambo la pili au sampuli ya tatu ya tawari ni sufratun au kudra. Sufra au kudra, kuna maji ambayo mwanamke huyaona kama maji ya vidonda, au kudra yakawa ni maji yako baina ya weusi na njano. Hii yatokea kwa wanawake na wao wafahamu zaidi bila shaka. Hii ikiwa itakuwa fi athna'il haid, yani mathalan mwanamke amepata siku 2 damu yake, kisha siku ya tatu akaona maji haya, na kawaida yake labda yeye yapata siku 4 5, na katikati ya siku zake akapata hii alama hizi tulizozitaja, au ikawa ni kabla ya tuhur, basi itakuwa ni haidh vile vile, itachukua hukumu za haidh. Hata mtu akasema labda mimi hii siku ya leo nimepata siku mbili sijaona damu, ni maji tu yatoka, bado hiyo ni yaitabiriwa katika hukumu ya haidh. Kwa hiyo bado ataacha kuswali na ataacha kufunga. Na ikiwa ni baada ya tahara, ni baada ya tahara, yani ashatahirika kisha baadaye akaona haya maji maji si damu, basi huyo ashatahirika, hiyo haizingatiwi chochote, wala hatasema naona maji maji vipi nafaa kufunga. Yani maswali yako na ni mambo yapo. Yani mathalan ashatahirika, yajua sifa zake za tahara, imma aljufuf wa imma kukauka, ama alqassatu albayda, ama kaona maji meupe. Kila mwanamke ana hali yake ya kutahirika, wengine hukauka tu na wengine huona alqassatu albayda, maji meupe meupe, hii ni alama ya kutahirika, na wengine hukauka tu bila kuona chochote. Hizi ni alama za tahara. Kwa hiyo wao wafahamu zaidi wakati gani, na muhimu, labda wengine wako lakini hawajui pia yatahirika vipi. Yeye yupo yupo tu ashatahirika, lakini bado haswali, yeye yajiona bado hajatahirika. Kwa hiyo lazima ajijue yatahirika vipi, lazima ajijue hali yake ili ajue ibada hii ataifanya vipi, asije akakoroga kwenye ibadati. Kwa hiyo akiwa ataona haya maji asufra au alkudra kabla ya tahara, kabla ya alama za tahara, basi haya maji yatachukua hukumu ya haidh. Na ikiwa ataona baada ya alama zake za kutahirika, basi itakuwa ashatahirika, hata sitatizike na yale maji, ni jambo tu la kawaida, na ataruhusiwa kuswali na kufunga ikiwa atayaona baada ya tuhur. Kwa kauli ya Ummu Atiya radhiyallahu anha, والحديث في صحيح في سنن أبي داود، na ina أقوال yani hii isnad ni sahih, lakini kuna turuq nyingine. Asema Ummu Atiya, kunna la na'uddu as-sufrata wal-kudrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa sisi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukipata haya maji tulioashiria kuyataja sufra, yani sufra ni kama damu, utaiona damu lakini ni njano njano kama maji ya vidonda, yani utaona kama damu lakini ina njano njano kama maji. Au al-kudra ni maji ya njano yaliyochanganyikana na weusi. Ilikuwa wanawake wa kisahaba wakisema radhiallahu anhunna, kama anavyosema Ummu Atiya, ilikuwa tukiona hali hii sufra na kudra baada tuhri, baada kuwa tushatahirika, la na'uddu shay'an, yani alikuwa hatuzingatii kwamba ni chochote, hatuzingatii kwamba ni chochote. Kwa hiyo bimaana mtu akisha kutahirika Mtu akisha kutahirika alafu akatoka na maji lakini ashaona alama za tahara, basi haina shida, yuendelea kufunga, yuendelea kuswali, la bas. Ama yani kitu ambayo ikiwa itaendelea kutoka tu atajiosha alafu atawadhi, bas haogi, wala kwamba hiyo tari ya yani ni haid, la, haizingatii kama ni haid. Ama akiona kabla ya alama za tahara, basi hapo itakuwa hizo ni haid na atachukua hukumu za mwenye haid. Tayib. Na al-Imam al-Bukhari amepokea hii hadithi lakini bila ya qaul ba'da at-tuhr, kunna la na'uddu as-sufrata wal-qudrata shay'an, alikuwa hatuioni kwamba ni chochote, lakini amefanya tarjama kwenye Sahih al-Bukhari akasema babu sufrati wal-qudrati fi ghairi ayamil haid, mlango uliokuja kuelezea kwamba sufra, haya maji tuliyoashiria kuitaja sufra na kudra, kwenye siku ambazo si za hedhi, bimaana kwenye siku ambazo si za hedhi haizingatiwi kuwa ni haid. Qala fi sharhihi, yani Fath al-Bari, yani yaqsid Ibn al-Hajar, قال يشير بذلك إلى الجمع بين حديث عائشة المتقدم في قولها حتى ترين القصة البيضاء وبين حديث أم عطية المذكور في الباب، يعني الباب كنا لا نعد، بأن ذلك أي حديث عائشة محمول على ما إذا رأت الصفرة والكدرة في أيام الحيض، أما في غيرها فعلى ما قالت أم عطية. أسمى ابن حجر hapa hizi hadithi mbili ama al-Imam al-Bukhari kwenye huu mlango yakusudia kwamba kukusanya baina hadithi ya Aisha tuliyoitaja, akimwambia ule mwanamke usiwe na haraka hata taraina alqassata albayda, mpaka uone maji meupe. Kwa hiyo hii ni alama ya kutahirika, kuona maji meupe, lakini sio maji meupe ambayo yana unjano, ni meupe kama maji tu. Hapa yani maji meupe hii ukiona, hii ni alama ya tahara. Na ama hadithi ya Ummi Atiya yuzungumzia sufra na kudra baada ya kutahirika si chochote, lakini kabla ya kutahirika itachukua hukumu za mwenye hedhi. Na ameashiria hii hadithi ya Aisha aliyetaja al-Bukhari muallaqan majzuman bihi anna an-nisaa kunna yab'athna ilayha bidurja, ilikuwa wanawake wakimtumia Aisha radhiyallahu anha ad-durja wa ruya bidiraja. Yani ad-diraja ni chombo kidogo ambao mwanamke yuhifadhi mataa yake, ama ad-durja itakusudiwa kitambara kizito. Yani wanawake wakati ule ilikuwa wakichukua vitambara vizito, kisha katikati, ama imma tukisema ad-duraja ad-diraja, afwan ad-diraja jamu ya durj, walikuwa wakichukua chombo alafu ndani yake akasema diraja ni shay'un tahtashi bihi almar'atu lita'rifa hal baqiya min athari alhaid shay fiha alkursuf, kisha katikati ya kile kitambara ama kile chombo kuna cotton nyeupe, kwa sababu ni nyeupe. Wanawake walikuwa wakimtumia Aisha hivi vitambara ndani ambapo kuna cotton, kutaka kujua hii, angalie, hitizama, naona hii cotton nyeupe hapa, vipi mmetahirika ama bado? Aisha akawa yuwaambia wengine, la ta'jalna, musiwe na haraka, hatta taraina alqassata albayda, paka muone maji meupe. Kwa hiyo musiwe na haraka paka muone maji meupe. Kwa hiyo hii ni alama ya kwanza ya kuona maji meupe. Kwa hiyo hii tumefahamu kwamba mtu akiona maji yale tuliyoyataja, zile sifa tulizozitaja, kabla ya kuona alama za tahara, basi atachukua hukumu za bado mwenye hedhi, na akiwa ataona baada ya alama za tahara isimtatize hiyo si chochote, na wala haambiwi kwamba yuko kwenye hedhi, madamu ashatahirika atakuwa imekwisha. Sampuli ya nne, kukatika kwa haidh, taqattu' fil haidh, yani kukatika katika kwa haidh. Sengine katika mambo yanayomtokea mwanamke, tara yawman daman wa yawman naqaa. Sengine mwanamke leo amepata damu, kesho siku nzima yuko sawa kabisa, hajapata. Hii ni hali ambayo yatokea wanawake. Kwa hizi hali mbili, hali ya kwanza yani ikiwa Ikiwa yule mwanamke hiyo ndio hali yake kila siku, yani uko hivyo maskini, yani mara yuko sawa mara yapata damu, yani haeleweki, ndio maisha yake yuko hivyo, basi huyu hii damu si damu ya haidh, itakuwa ni damu ya istihadha, itakuwa ni damu ya istihadha. Ikiwa ni kila siku kila siku, hana siku maalum, itakuwa ni damu, si damu ya haidh. Kwa hiyo atatawadha kila wakati wa sala na atasali, haogi, atatawadha peke yake kila wakati wa sala na atasali na atafunga, haina neno. Hata kama atoka damu, ikiwa ndio maisha yake, basi haina shida, ataendelea kufunga. Hali ya pili, alla yakuna mustamirran ma'aha, iwe ile hali haiendelei na yeye, bali yatiha ba'd alwaqt, bali ile hali ikawa yamjia baadhi ya nyakati, na asengine yuwatahirika tahara sahih, lakini baadhi ya wakati mara yuwapata, mara siku mzima yuko sawa. Je, huyu atakuwa tahara ama atakuwa ana hukumu za hedhi? Usahihi katika madhhabi ya Shafi'ia ni kwamba atakuwa na hukumu za mwenye hedhi. Bimaana mathalan binti amepata damu yake, kisha siku ya pili akawa msafi kabisa, siku ya tatu akarudi tena kwenye siku yake ile, hata kama alikuwa msafi ile siku ile, naqa ule usafi ule waitabiriwa bado yuko kwenye siku zake bado. Kwa hiyo hasali wala hafungi, na hii ndio ikhtiyar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah min madhhab ya Abi Hanifa, kwa sababu lianna al-qassata al-bayda la tura fihi, kwa sababu tumesema mtu kutahirika ni mpaka aone maji meupe al-qassatu al-bayda, ama tumesema afanye nini? Akauke tu. Kila mtu ana hali zake, wengine ni kukauka, wengine ni qassa al-bayda. Kwa hiyo aone alama hizi, kama ni mtu wa jufuf ni jufuf, ama ni mtu wa qasatul bayda ni mtu wa qasatul bayda. Kwa ikiwa hajaona alama za utahara, hata kama atakuwa hajatoka ile siku, basi huyo bado takuwa yuitabiriwa yuko kwenye siku zake, na wala sheria haitamlazimu kusali wala kufunga, kwa sababu bado yuko kwenye siku zake. Nao ya mwisho ni hiyo jafafu fi dam, yani sengine binti akawa ile damu imekauka, haoni chochote, yuona rutuba tu, damu imeka, haitoki damu, lakini yuona tu maji maji. Ikiwa ni katikati ya siku zake ama imefungamana na siku zake kabla ya tahara, basi ni haidh. Almuhim, ikiwa rutuba zile zitatoka baada ya kuona alama za tahara, basi ametahirika, na ikiwa ni baada, ni kabla, basi itakuwa haja tahirika. Hayo ndio yani talkhis ya hayo maneno tuliyoashiria sasa hivi. Kwa hiyo hizi ndio ahkam zinazomhusu mwanamke baadhi yake. Kesho insha Allah biidhnillah taala tutazungumzia ahkam za mwenye haid, ahkam za mwenye haid, yani bimaana tutazungumzia masala ya saum, sala, yani yafunga na sala. Na hapa kwa sala ni muhimu sana, hapa kwa sala ni muhimu sana watu wajue wakati gani yafaa kuswali na swala gani yafaa ailipe na swala gani si wajibu kuzilipa. Hii muhimu sana. Na masala ya talaq tumeashiria, na mengine yote yanofungamana na mtu akiwa kwenye siku zake, hukumu zinazofungamana na yeye. Kwa tasimamia hapa biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.